Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Basi kidogo kuhusiana na mechi.
Maandalizi yako vizuri, nashukuru Mungu tunaendelea vizuri. Leo tumeendelea na mazoezi yetu. Nadhani kesho itakuwa ni mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wetu wa kesho kutwa. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kama wachezaji.
Kama Young Africans mnajisikia faraja kiasi gani kuona mmeshinda mechi sita, clean sheet sita na wewe ukiwa ni defender pale golini?
Nadhani ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sio mechi rahisi na sio mashindano mepesi. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kwa umoja wetu na effort na upendo ambao tunaonesha tunapokuwa uwanjani na mazoezini, nadhani ndio mafanikio yetu ambayo tunaona sasa.
Mechi kadhaa hujaingia kambani, anayekuongoza na goli 5 unamfuatilia, lakini
Nafuatilia kwa makini, lakini niseme tu bado mapema, bado mapema kwa wao, lakini kwangu mimi niseme tu tukutane Arusha inshallah.
Kiatu nakitaka bado baba, mpaka tupewe kiatu chetu.
Kiatu ni sio nakitaka, kiatu kwa uwezo wa Mungu inshallah, mpaka yani vyovyote vile lazima tupate kiatu chetu kwa uwezo wa Mungu. Tuenda kaeka Zanzibar.
Wananchi utaenda kuweka mapema tu.
Zanzibar kiatu changu. Top scorer.
Sawa, kushinda mechi sita mpaka hivi sasa alama 18 inaonyesha kwamba mko serious, mnataka kutetea ubingwa wenu. Mnazungumza nini mkiwa kambini wachezaji?
Unajua kila timu na tunapoanza ligi zote tunakuwa tuko serious, niseme hivyo. Kwa hiyo umoja wetu na malengo yetu, kikubwa ni malengo. So sisi tuna malengo na target yetu ni kutwaa au ni kutetea tena bingwa wetu au kikombe tena hichi. Kwa hiyo kila mmoja anajua hilo wajibu wake, lakini jua target hii kuna vitu ambavyo tunavipata ambavyo sio vizuri kuvitangaza hapa. Kwa hiyo kila mchezaji anaelewa hilo. Kwa hiyo ni wajibu wake na ni wajibu wetu kupambania timu.
Mechi na Coastal huwa ni mechi ngumu sana. Ikumbukwa fainali ya FA Arusha pale misimu miwili nyuma iliyopita ilikuwa ni fainali tafu.
Yeah.
Safari hii vipi, umewarejesha tena Arusha Coastal Union? Msimu uliopita pale Mkwakwani mambo yalikuwa magumu kidogo, goli moja la Mzize.
Tunaelewa hilo na sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuhakikisha tunaenda kupambana na kupata alama tatu. Hicho ndio kitu muhimu kwetu sisi, alama tatu. Ndio.
Na mnaahidi mashabiki kwamba
Cha kwanza jitokeze kwa wingi, hususan wale wa Arusha na mikoa karibu jirani wajitokeze kwa wingi. Sisi vijana wao tuko pale kuhakikisha tunatekeleza kile ambacho tumekiendea.
salamu zozote kwa anayeongoza na goli 5.
Selemani bana, mimi nisikufiche bana. Ana sita?
Mwanao ana sita.
Sawa. Selemani bana, hii salamu zako bana, kusema kweli narudi mwenyewe. Maana kidogo nilipo kwenye mechi kidogo hii moja hii ilikuwa hii sio mechi yangu, lakini narudi mwenyewe, tukutane Arusha, niangalie vizuri ninavyofunga.
Baka amepotea bana.
So nafunga magoli ambayo hana ladha. Angalia magoli yangu. Umeona? Kwa hiyo Selemani niangalie ninapofunga kidogo kupika pia.
Wanasema Bacca amepotea, zilikuwa mbili tu.
Hapana, alafu sasa hivi kuna watu sio wazungumzaji wangu kama Fei. Fei asizungumze na mimi. Ana magoli mangapi Fei?
Asizungumze.
Ana goli.
Ana hata moja.
Umeona? Sasa atazungumzaje na mimi?
Anko muda.
Muda yeye anishauri tu sasa hivi, sio level yake. Yeye anishauri tu nifunge vipi nini?
Akushauri. Anasema simu imeisha salio.
Simu imeshasalio. Na chaja sema simpi.